Mfalme Sedekia aliiangusha Israeli kwa kutegemea ushirikiano wa kimataifa, akiogopa kujitenga kama kisiwa na hatimaye kuliangusha taifa la Israeli. Mwandaji ni Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Mfalme Sedekia anaingizwa katika orodha ya wafalme wa hovyo sana waliowahi kutawala katika historia ya taifa la Israeli, kwa kuacha yale mema na mazuri yote ambayo mtangulizi wake aliyaasisi kwa wakati huo, akawa anaamini zaidi kutegemea akili zake na ushirikiano wa kimataifa, huku akiogopa kujitenga kama kisiwa. Sedekia aliishi wakati wa nabii Yeremia, karne ya 8 kabla ya Yesu Kristo. Mtangulizi wake alikuwa anaitwa Yosia, mfalme aliyefanya matengenezo makubwa sana kwenye nchi ya Israeli. Soma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 34 hadi 36. Yosia ni mfalme ambaye alimtegemea Mungu kwa kila kitu. Hakwenda kushoto wala kulia, ila alifuata maelekezo kutoka kwa Mungu Mwenyezi. Alisafisha nchi na kuondolea mbali mambo yote mabaya yaliyokuwa yametendwa na watangulizi wake waliokuwa wamefuata baada ya Daudi mtumishi wa Mungu, aliyetaka kuona watu wanamtegemea Mungu kwa kila jambo. Lakini baada ya Daudi waliingia mafisadi walioitafuna nchi ya Israeli ikatafunika. Ndipo mfalme Yosia alipokuja akaenda kwa kufuata mienendo ya mzee Daudi, muasisi wa taifa la Israeli na muasisi wa mfumo wa utawala bora wa kutokumwonea yeyote yule, haswa wanyonge katika taifa la Israeli. Na watu wote waliokuwa wanyonge wenye maisha ya chini, Daudi alikuwa ndiye mfalme wao, na hakukuwa na matabaka ya watu matajiri na watu masikini. Wote walikuwa sawa kwenye utawala wa Daudi. Na mfalme Daudi hakuwarundikia wananchi wa maisha ya chini kodi nyingi ambazo zisingekuwa mzigo mzito kwao, bali alitenda haki kwa watu wote, akapendwa na kuwa kipenzi cha wote, na watu hawakutaka kiongozi ambaye ni kibaraka wa mabeberu. Hapana. Samueli wa kwanza 22:1 hadi 2. Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu na ndugu zake, na watu wote wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao waliokuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Mfalme Yosia, hata majanga mengi yalipokuwa yanataka kuikumba nchi ya Israeli, alikuwa anawaambia watu na kuwaongoza Israeli wote kwenye kumtegemea Mungu tu, wala sio kuitegemea sayansi na maarifa ya dunia, ila Mungu pekee. Huyu mwamba namfananisha sana na mfalme mmoja aliyewahi kuishi kwenye karne ya 21 baada ya Yesu Kristo. Alikuwa anaitwa John Joseph Pombe Magufuli, mfalme wa taifa teule la Tanzania, ambaye pia alikuwa anawataka watu wa Mungu duniani kote kumtegemea na kumwamini Mungu pekee. Hata ilipoingia tauni ianziayo mashariki mwa dunia hata miisho ya dunia, aliwaambia watu wake kumtegemea Mungu tu, wasitegemee utaalam na sayansi, maana watakwama wakifanya hivyo. JPM ni mfalme ambaye aliwaongoza watu wa Mungu kumlilia na kufunga kwa ajili ya matatizo hayo yalipoikumba nchi, na watu wote wakapaza sauti zao kwa Mungu Mwenyezi, naye akawasikia, akawaokoa na tauni iliyokuwa imeikumba dunia. Lakini nchi zingine walipotegemea sayansi waliumbuka, maana sayansi haikuwaacha salama hata kidogo. Sasa tuendelee na Sedekia, mrithi wa kiti cha ufalme baada ya Yosia, Yehoyakimu na Yehoyakin. Sedekia siku za mwanzo wa utawala wake, watu walifurahia sana, wakaona haitakuwa na shida kabisa, kwa sababu Sedekia ataendeleza maono yote ambayo mtangulizi wake Yosia alikuwa ameyaacha, yaani miundombinu safi, rushwa hakuna, mabeberu hawatachukua tena mali na mema ya nchi kama walivyokuwa wakifanya kabla ya Yosia.
Maana Yosia aliifagia nchi ikatulia kabisa. Mafisadi wote walishtakiwa na kuswekwa ndani kwa kufilisi taifa. Hakutaka ushirikiano kimataifa ambao ungekuwa ni mtego kwao. Sio hivyo tu, Yosia alifutilia mbali wala rushwa wote, maana rushwa ni adui wa haki, na Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16:19-20 inasema, usipotoe maamuzi, wala usipendelee uso wa mtu, wala usitoe rushwa, kwa kuwa rushwa hupofusha macho ya wenye akili na kugeuza dawa ya wenye haki. Yaliyo haki kabisa ndiyo utakayoyafuata ili upate kuishi na kuirithi nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hivyo ndivyo mtangulizi wake na Sedekia aliisafisha nchi. Lakini Yosia hakutaka mali za Israeli mabeberu wazibebe tu na kwenda nazo. Aliweka ulinzi mkali na hakutaka mchezo kabisa kwenye utawala wake. Watu wote waliokuwa wasaliti aliwatupilia mbali huko. Lakini hii ilikuja kuwa tofauti sana na mrithi wake ambaye ni Sedekia. Yale yote ambayo mfalme Yosia aliyafanya, yeye alienda kinyume kabisa. Akaanza kuruhusu majambazi wanaojifanya wawekezaji kuja kuwekeza kwenye taifa la Israeli. Kumbe walikuwa ni wahuni tu na wakaondoka na mali za Israeli. Mambo ya Nyakati wa Pili 36:3. Naye mfalme wa Misri akamwondoa katika Yerusalemu, akaitoza nchi talanta 100 za fedha na talanta 1 ya dhahabu. Yaani huyu mrithi wa Yosia alifanya vituko vingi sana, mpaka beberu anatoka huko alikotoka anakuja kuitoza nchi ya Israeli tozo. Na hili jambo linafanana sana na nchi za Afrika. Mabeberu wanatukopesha mikopo halafu wanakuja kutoza riba za ajabu ajabu, wakati huku tuna kila kitu. Tatizo ni kwamba tumepata wakina Sedekia ndio wanaongoza nchi zetu, wala sio wakina Yosia na Magufuli. Sedekia alikuwa anaamini sana kwenye ushirikiano kimataifa, bila kujali huo ulikuwa ni mtego mkubwa sana kwake. Nabii Yeremia alikuwa akimwonya mfalme Sedekia asitegemee nguvu za mataifa mengine katika shida zinazolikumba taifa la Israeli, bali amtegemee Mungu tu ndiye atakayeliokoa taifa na majanga yake. Ndiyo maana Yeremia nabii akamwambia mfalme Sedekia,
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana.
Soma Yeremia 17:5-8. Kwa nini nabii Yeremia alimwambia hivyo? Ni kwa sababu wakati wa utawala wa mfalme Sedekia, taifa lililokuwa na nguvu wakati huo ilikuwa ni taifa la Misri. Na taifa la Misri lilikuwa halimwamini Mungu Mwenyezi, Mungu muumba wa mbingu na ardhi. Walikuwa na kawaida ya kuabudu miungu, lakini ni taifa ambalo lilikuwa linategemea sana sayansi kwenye kukabiliana na majanga ya aina mbalimbali. Kipindi hicho lilikuwa taifa lenye nguvu kama ilivyo Marekani sasa hivi, na kupitia teknolojia walionayo hawaamini tena kama kuna Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa wakati ule wa huyu mfalme Sedekia. Sedekia akaamua kufanya urafiki nao, huku akiogopa kujitenga kama kisiwa, wakati mtangulizi wake yeye alijitenga kama kisiwa, huku akimfanya Mungu kuwa ndiye ngao na kinga yake wakati wote, na Mungu akaibariki nchi ile sana sana. Lakini Sedekia akaweka ushirika nao kwa kufuata taratibu zao zote, bila kujali watumishi wa Mungu na manabii wa Mungu wanamuonya asifanye hivyo. Hakusikia mpaka alifika mahala pa kumsweka ndani ya gereza lililojaa matope nabii wa Bwana Yeremia. Kisa tu amemwambia usifanye ushirika na mataifa ya nje, maana huo ni mtego wa kuliangusha taifa lako. Lakini kwa sababu ya kichwa kigumu, Sedekia hakusikia. Aliendelea kumtesa nabii wa Bwana tu. Lakini pia wote walionekana kukosoa utendaji kazi wake waliswekwa ndani wote, hii ikiwa ni pamoja na wale waliokuwa wakifanya kazi na mtangulizi wake, yaani mfalme Yosia. Watu walioisaidia nchi kukusanya kodi na kulijenga taifa. Alipoingia Sedekia aliwabambikia mikesi ambayo haipo, wakaanza kusota magereza. Mwishowe nchi ilikuja kuanguka mikononi mwake yeye mwenyewe, Ikavamiwa na Nebukadneza wa Babeli, na watoto wawili wa kiume wa mfalme Sedekia wakachinjwa mbele ya macho yake. Na baada ya kushuhudia watoto wake kuchinjwa, yeye mwenyewe akatobolewa macho na kupelekwa utumwani huko Babeli. Wanawake wakachukuliwa mateka pamoja na watoto, lakini wengi wa watu wa Israeli waliuawa wote, kisa tu alikataa kujitenga kama kisiwa na kuacha kumtegemea Mungu Mwenyezi. Akawaingiza watu kwenye kifo na wengine kuwa mateka na kufanyiwa vitendo vya kinyama. Na huo ndio ukawa mwisho wa mfalme Sedekia, mtu mkaidi, akiamini njia zake mwenyewe, huku akikosoa zile njia za mtangulizi wake zilizokuwa zimemlingana Mungu Mwenyezi. Mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Asante.